Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote vinavyohitajika: screwdriver ya nyota, screwdriver ya kawaida na LCD cover mpya. Pia hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa vifaa vyako kwa kutumia programu ya uchunguzi wa kompyuta ili kuthibitisha kuwa hitilafu ni kwenye LCD cover. Hatua ya moja, zima kompyuta yako msiraida na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Hii ni hatua muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya ukarabati. Hatua ya mbili, tumia screwdriver ya nyota kuondoa visanduku vya screws vilivyo nyuma ya kompyuta. Hakikisha unahifadhi screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, baada ya kuondoa screws, chukua muda kufungua kifuniko cha nyuma kwa uangalifu. Tumia screwdriver ya kawaida ikiwa ni lazima, lakini hakikisha usiharibu sehemu nyingine za kompyuta. Hatua ya nne, mara kifuniko cha nyuma kikiwa kimeondolewa, utaweza kuona sehemu ya LCD. Angalia kwa makini jinsi inavyounganishwa na kompyuta ili uweze kuirejesha vizuri. Hatua ya tano, hutumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zinazoshikilia LCD. Wakati huu, hakikisha unachukua picha au kuandika hatua za kuunganisha ili kuepuka mkanganyiko wakati wa kurejesha. Hatua ya sita, baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu toa LCD kutoka kwenye kompyuta. Jihadharini usikwaruze sehemu nyingine za ndani. Hatua ya saba, chukua LCD cover mpya na uihusishe kwa kufuata hatua za kuunganisha ulizozirekodi au picha ulizochukua. Hakikisha unaiweka kwa usahihi kwenye nafasi yake. Hatua ya nane, piga screws zote kwenye sehemu za LCD ili kuimarisha. Usisahau kuhakikisha screws zote zimeimarishwa vizuri ili kuepuka matatizo baadaye. Hatua ya tisa, rudisha kifuniko cha nyuma cha kompyuta kwa kuunganishwa vizuri na screws zake. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu ili kuepuka kuharibu kifaa. Hatua ya 10, weka betri na zima kompyuta yako. Angalia kama LCD inafanya kazi ipasavyo na hakuna matatizo yoyote. Ikiwa unakutana na matatizo, unaweza kuangalia huduma ya kuchukua nyumbani kwa msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.